Sana, nimeumwa sana, hata jana nilikuwa katika drip, lakini nikasema Bwana, ni nini umekikusudia katika kanisa lako? Mungu awabariki. Andika kichwa cha ujumbe kinachosema vita vya hatima yako. Amos Benjamin, naomba utanisomea maandiko. Vita vya hatima yako. Tunaposema neno, kwanza tuangalie maana ya neno vita. Neno vita limetafsiriwaje katika Biblia? Neno vita ni mapambano kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani kwa ajili ya roho za watu. Pia neno vita ni mapambano ya kila siku ya kiroho dhidi ya nguvu za giza. Neno vita pia tunaweza tukasema ni mapambano ya pande mbili, ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Fungua kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 13 hadi wa 14. Wakolosai 1 mstari wa 13 hadi wa 14.
Amen. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 14. Nitasoma kama vile imeandikwa. Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Amina. Haleluya. Haleluya. Anasema alituokoa katika ufalme wa nguvu za giza. Tunajua wote kabla hatujaokoka kuna mahali tulikuwepo. Lakini aliyetuokoa sisi ni nani? Aliyetuokoa ni Yesu Kristo, ambaye huyu Yesu ukiangalia katika maandiko, yeye Yesu alikubali kupigwa, alikubali kuteswa, alikubali kusulubiwa ili mimi na wewe tupate kutoka katika zile falme ambazo tulikuwepo, zile falme za giza ambazo zilikuwepo. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Amen. Lakini pia tuangalie maana ya neno hatima. Hatima. Tunaposema neno hatima tuna maana gani? Hatima ni kusudi la Mungu ndani ya mtu. Kusudi la Mungu ndani ya mtu. Bwana Yesu alipokuokoa akakutoa kule katika mataifa, katika ule ufalme ambao ulikuwa nao. Tunajua kwamba wengine tulikuwa walevi, wengine tulikuwa waongo, wengine tulikuwa na hila, wengine tulikuwa wazushi, wengine tulikuwa wazinzi, lakini Bwana akatuokoa, akatuleta katika ufalme wa nuru. Ina maana, na ndio maana tunasema hatima ni kusudi la Mungu lililo ndani ya mtu. Mungu alipokuokoa alikuwa na kusudi. Kuna kusudi ambalo Bwana Yesu ameliweka katika huo wokovu aliyokupatia. Haleluya kanisa. Liko kusudi. Hata ukisoma katika Yeremia, fungua Yeremia 1 mstari wa 5. Yeremia 1 mstari wa 5. Nitasoma Yeremia 1.
Yeremia 1 mstari wa 5, Biblia inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Haleluya. Yes. Amen. Amina. Kabla sijakuumba, huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu. Huu wokovu tulionao, ina maana Mungu alijua. Alijua ni wangapi katika familia yako hawajaokoka. Ni wangapi? Ni wangapi ambao unasoma nao? Ni wangapi ambao unafanya nao kazi? Ni wangapi ambao umesoma nao chuo? Ni wangapi majirani zako hawajaokoka? Ina maana Mungu alijua kwamba ninamwokoa huyu fulani aje Lakini maono yangu ni haya. Mungu kabla wewe, wakati wewe unasema, lakini Mungu anajua. Alijua kabla wewe haujaokoka. Haleluya kanisa. Ukifungua Wagalatia, fungua kitabu cha Wagalatia. Wagalatia 1 mstari wa 15 mpaka wa 16. Maono au kusudi. Wagalatia 1 mstari wa 15 hadi wa 16.
15 hadi 16 nitasoma.
Amina. Amina.
Inasema, lakini Mungu alinitenga tangu tumboni mwa mama yangu, akaniita kwa neema yake, alipoona vyema kumdhihirisha mwanaye ndani yangu, ili wahubiri mataifa habari zake, maana sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu.
Amina. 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 Anasema lakini Mungu aliyenitenga toka tumboni kwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake. Huyu ni Paulo. Huyu ni Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Tunajua matendo ya Sauli. Sauli alikuwa na matendo maovu. Alilitesa kanisa la Mungu. Alifanya vitu vibaya, aliwachinja, alifanya mateso juu ya kanisa. Haleluya. Lakini Mungu alijua hatima ya Sauli wakati yuko tumboni kwa mama yake. Haleluya. Kwa hiyo hatima ni kusudi la Mungu lililoko ndani ya mtu. Hata wewe liko kusudi ambalo Bwana ameliweka ndani yako. Haleluya kanisa. Tunamuona Sauli. Sauli Mungu alimleta kwa jina tunasema Paulo. Haleluya. Baada ya kuokoka na kumtumikia Mungu akaitwa Paulo. Tunamwona Paulo aliwekwa kwa ajili ya kuhubiri Injili. Amina. Kuhubiri Injili, na ndio maana hapa anasema katika mstari wa 16, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zangu, habari zake Yesu. Haleluya. Haleluya kanisa. Amina. Kwa hiyo hata ukiangalia kusudi la Musa, kusudi la Musa tukiangalia katika kitabu cha Kutoka ile 1 mstari wa 15 hadi wa 17. Tusome Kutoka 1 mstari wa 15 hadi wa 17.
15 hadi 17 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Biblia inasema, kisha mfalme wa Misri akasema na wazaliwa wa Ibrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua.
Yes.
Akasema, wakati wazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wakatika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Amen.
Tunaona kusudi la Musa. Farao alijua kwamba Musa akizaliwa ataweza kuokoa taifa la Israeli. Haleluya. Lakini tunamwona Farao huyo huyo, ili kusudi la Musa lisiweze kutimia, anawaagiza wazalishaji wa Kiebrania kwamba watoto watakaozaliwa wenye miaka chini ya 2 waweze kufanyaje? Kuuawa. Amina. Amina. Ili kusudi la Mungu kumleta Musa lisitimie. Na tunajua kwamba kusudi la Musa kuzaliwa lilikuwa ni kuokoa taifa la Israeli. Haleluya. Hata ukiangalia katika Mathayo 2, tutarukaruka Mathayo 2 ile 1, lakini tutasimamia mstari wa 16. Kuzaliwa kwa Yesu.
Mstari wa 16 kitabu cha Mathayo sura ya pili, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Biblia inasema, ndipo Herode alipoona kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi.
Amen. Amen. Amina. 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 Tukiangalia katika, tunaona kwamba lengo la Herode lilikuwa ni kupoteza hatima iliyoko ndani ya nani? Ya Yesu. Ili taifa, na kusudi la Yesu lilikuwa ni kuokoa nini? Ulimwengu. Na ndio maana Herode akaagiza watoto wote chini ya miaka 2 waweze kufanyaje? Kuchinjwa. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tukiangalia nini maana vita vya hatima yako? Ninaposema vita vya hatima yako ni ile vita inayopigana na kusudi ambalo Wengine mitume. Haleluya, haleluya kanisa. Kwa hiyo usipojua kusudi ambalo Bwana ameliweka ndani yako, haleluya, utaanguka na utatimiza lile kusudi. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo tunaona Mungu wakati anaumba. Fungua kitabu cha Mwanzo, fungua kitabu cha Mwanzo, fungua kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7. 2 mstari wa 7.
Mstari wa 7,
Tutasoma kwa kurukaruka.
kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 7, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Tunaona Mungu wakati anamuumba nani? Mwanadamu, anamfanya mwanadamu. Kisha ukisoma katika Mwanzo ile 2 mstari wa 15 hadi wa 17, anampa maagizo Adamu ya kwamba baada ya kumfanya Mungu akampa maagizo Adamu. Baada ya kumpa maagizo Adamu, tunaona akaona vema, si vema Adamu abaki peke yake, akamfanyia nani? Msaidizi. Lakini kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu lilikuwa ni ushirika, uhusiano ulio vema. Amina kanisa. Kusudi la Mungu kukuumba wewe lilikuwa ni uhusiano ulio mwema, kutengeneza mahusiano mema, ushirika mwema kati ya wewe na Mungu. Na ndio maana ukiangalia wakati Adamu na Hawa wako bustanini, Mungu alikuwa anashuka na kuwatembelea. Haleluya. Lakini baada ya kuzaliwa mwanamke, tatizo ndio lilipoanza. Haleluya. Mwanamke ndo alileta tatizo, akaua hatima ambayo Bwana aliiweka ndani ya nani? Ya mwanadamu. Alisema Mungu aliwapa vitu, aliwapa ndani ya bustani, Mungu aliwapa kila kitu. Walikuwa hawafanyi kazi za kuchosha, walikuwa wanaamka tu wanaenda bustanini, wanatafuta tafuta, wanakula, wanafanya kila kitu. Lakini baada ya mwanamke, baada ya Mungu kumfanya mwanamke, ndipo tatizo lilipotokea. Haleluya kanisa. Wanaume tuko makini hapo. Baada ya mwanamke tatizo ndio lilipotokea, na hapo kusudi la Mungu likapata kupotea kwetu. Haleluya. Maana Mungu alitegemea kwamba tuwe na ushirika mwema, tuwe na mahusiano mema. Ilikuwa ukitembea tu, walikuwa wakitembea wanakutana na Mungu, wanaongea vyovyote, wanafanya vyovyote. Lakini alipomfanya mwanamke, kusudi la Mungu ndani yetu likapotea. Tunaona katika mstari wa 3, mstari wa 3:1. Naomba unisomee ukianzia ile 1. Mwanzo 1 mstari wa 3.
Mwanzo 1 mstari wa 3,
Amina.
sura
Ya kwanza, anzia Mwanzo 1.
Mwanzo sura ngapi?
Mwanzo 1, Mwanzo 3 sura ya kwanza.
Nitasoma. Biblia inasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu.
Amina. Amina. Amina.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafunguliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Amina. Mwisho hapo hapo. Wakajificha katika bustani. Lakini mwanzoni alikuwa Mungu anakuja, wanaongea naye, wanatembea naye, lakini walipofanya dhambi ya kutotii ile amri ya
Wa 5,
Hadi wa 6. Mwanzo 6
Mwanzo 6 mstari wa 5 hadi wa nitasoma.
wa 6. Amina.
Biblia inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
Mungu akahuzunika moyo, akagairi, akagairi Yesu. Haleluya. Mungu akagairi kwa kuwa maovu ya mwanadamu yamezidi. Amempa kila kitu, amemfanyia kila kitu, lakini huyu mwanadamu amedanganyika na kitu kidogo sana. Haleluya. Tunaona katika hiyo Mwanzo Mungu anagairi. Haleluya. Tuendelee. Lakini hapa nataka niseme nini? Nasema kwamba kusudi la Mungu kumuumba Adamu na Hawa, kusudi la Mungu kukuumba wewe lilikuwa ni ushirika, ni uhusiano ulio mwema, umoja baina yake wewe na Mungu. Haleluya kanisa. Na tunaona kwamba ile hatima ya mwanadamu kuumbwa iliharibiwa, na sosi kubwa ya kuharibu ile hatima ilikuwa ni shetani. Shetani ndiyo sosi ya kuharibu hatima ya mwanadamu. Haleluya kanisa. Kwa hiyo hatima ya mtu inaweza ikaharibiwa kama hautakuwa makini kujikinga na ila za shetani. Naomba usome katika Isaya 42 mstari wa 22.
Isaya 42
Mstari wa 22.
nitasoma kama vile maandiko 22, kitabu cha Isaya sura ya 42, maandiko yanasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
Amina. 42. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
wote wamenaswa katika mashimo,
Wote wamenaswa katika mashimo,
wamefichwa katika magereza,
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo,
wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Nini nataka kusema? Kumbe hatima ya mwanadamu, hatima inaweza ikaibiwa. Hatima yako usipokuwa makini inaweza ikaibiwa. Hatima ya mwanadamu inaweza ikatekwa. Hiyo hatima ambayo Mungu ameiweka ndani yako, kusudi ambalo Bwana ameliweka ndani yako linaweza kutekwa. Au hatima ya mwanadamu au Kristo uliokoka ambalo kusudi Mungu ameliweka ndani yako linaweza likazikwa. Haleluya kanisa. Pia hatima ya mwanadamu inaweza ikawekwa kifungoni, au hatima ya mwanadamu inaweza ikalindwa, ikawindwa, ikawa mawindo. Haleluya kanisa. Tuko pamoja kanisa. Au hatima yako kama Mkristo inaweza ikafichwa. Tunaelewana? Na ndio maana ukisoma katika Isaya anasema kwamba watu hawa ni watu walioibiwa, waliofichwa, waliowekwa magerezani, hapana asemaye rudisha. Kumbe hatima yako inaweza ikafichwa, hatima yako inaweza ikaibiwa, hatima yako inaweza ikapotea, hatima yako inaweza ikazikwa. Na ndio maana ukisoma, hebu rudia Isaya mstari wa 22 pale, kuna sehemu anasema wako katika mashimo, inaweza ikazikwa. Na ndio maana leo ukiangalia kuna watu ambao walianza vizuri, lakini unashangaa kwenye huduma au kwenye ndoa, unashangaa ndoa ilikuwa na furaha, lakini ghafla ndoa inakuwa na nini? Magomvi. Na baadaye wale watu wanafanyaje? Wanafarakana. Ni kwa sababu hatima ya ndoa imeharibika. Haleluya. Adui ameiharibu hatima ya ndoa. Hata kwenye wokovu unaweza ukajisifu kwamba nimeokoka, lakini ujue kwamba shetani anawinda hatima yako. Anaweza akasababisha hatima yako ikafukiwa katika shimo. Anaweza akasababisha hatima yako ikazikwa. Anaweza akasababisha hatima yako ikapotea. Kwani hakuna watu waliokoka? Lakini leo tunasema fulani aliokoka yule. Zamani alikuwa moto, lakini sasa hivi muangalie anakunywa pombe, hakuna. Hiyo ni vita ya hatima ambayo shetani amewinda vita ya hatima yake. Haleluya kanisa. Amewinda mpaka akapata kile ambacho anakikusudia. Na tunajua vita kubwa ya Mkristo aliyeokoka ni shetani. Shetani hapendi watu wamtumikie Mungu. Shetani anapenda wewe akuone ukimtumikia yeye. Haleluya. Tunaona Wa mama yako au wa mama ambao tunabeba mimba, tunaweza tukaharibu. Mbili.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 13, nitasoma mstari wa pili na kuendelea.
Amina.
Biblia inasema, palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa.
Amina. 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 Amina.
Hakuwa tarudia. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto.
Amina.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Endelea.
Endelea mpaka mstari wa 5.
Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba na utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Amina. Amina. Kwa hiyo hatima inaweza ikaharibiwa ikiwa tumboni. Wanawake, unaweza Mungu akawa amekupa mimba, lakini Mungu anapoweka mimba anaweka kwa kusudi. Kwa hiyo wewe mwanamke unaweza ukaua kusudi la mtoto kwa kufanya. Tunaona hapa mke wa Manoa. Haleluya. Mke wa Manoa alikuwa tasa, lakini pamoja na utasa wake, lakini Mungu alijua kwamba atapata mtoto. Sisi wanadamu tunasema kwamba nimekaa miaka 10 mimi ni tasa. No, Mungu anajua kwamba huyu atapata mtoto. Mungu anaweza akachelewesha kitu kwa ajili upate kitu kizuri. Haleluya. Tunaona Mungu anamwambia kwamba utapata mimba na utapata mtoto, lakini mjihadhari na vitu vifuatavyo: usinywe divai wala kileo, wala usile kitu chochote kisicho najisi. Mara ngapi tuko wajawazito tunaenda kushiriki katika sherehe za ibada za mila na desturi? Tumeokoka lakini tunafanya misa za makaburi na tunakula vile vyakula, tunafanya ibada ya miungu, tunaharibu kusudi la watoto ambalo liko tumboni. Haleluya. Lakini tunamwona Mungu anamwambia mke wa Manoa asinywe kilevi wala asifanye, asinywe kileo wala asi. Tunaona hapa basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu chochote kilicho najisi, kwani umechukua mimba na utazaa mtoto mnadhiri wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo tuwe makini sana, hatima inaweza ikaharibiwa ikiwa tumboni, na ndio maana leo tunaweza tukalaumu watoto ambao tumewazaa, kumbe wewe mama uliharibu kusudi la mtoto wako. Wazazi wengine tumeokoka lakini tunakunywa pombe. Wengine tumeokoka lakini tunaenda kwenye ibada za mizimu kwa siri. Wengine tumeokoka lakini ni washirikina. Wengine tumeokoka lakini tunafanya vitu vya ajabu ambavyo haviendi na kusudi la Mungu. Tunaenda kwenye sherehe ambazo kama mlokole hutakiwi kuhudhuria. Tunaharibu hatima ya mtoto aliyoko tumboni. Kwa hiyo usishangae watoto wako wanapozaliwa ukakuta mtoto haeleweki. Haeleweki kwa sababu wewe mama umekuwa sosi ya kuharibu kusudi la mtoto aliyoko tumboni. Na ndio maana leo tunapata watoto walio mateja. Leo tunapata watoto hawaeleweki kabisa, tunasema ni mataira. Kumbe wewe mama ulikuwa unafanya ibada za mizimu. Unatoka hapa kanisani unaaga unaenda sijui wapi, unaenda kufanya ibada za mizimu. Kwa hiyo jihadhari, hatima mtoto inaweza ikaharibiwa. Ili upate watoto wazuri, jihadhari kujilinda na vitu vilivyo najisi. Haleluya kanisa. Haleluya. Leo nipo kama mwalimu. Vitu vinavyoharibu hatima. Vitu vinavyoharibu hatima. Tujihadhari hapo kama kanisa. Kama kanisa tuangalie vitu vinavyoharibu hatima. Ili uweze kutunza kusudi la Mungu. Angalia hivi vitu vitakusaidia sana kama Mkristo uweze kulinda hatima yako. Kusudi ambalo Bwana ameliweka ndani yako. Najua wengi tunatamani. Mwingine anasema natamani kuendesha gari zuri, natamani kujenga nyumba kubwa kama ya baba fulani, natamani nakwambia niwe hivi kama fulani. Lakini je, unalinda ile hatima ya Mungu aliyoiweka? Unalinda lile kusudi la Mungu aliloliweka? Haleluya kabisa. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uzingatie, Vitu vinavyoharibu hatima ni dhambi. Dhambi. Dhambi inaharibu hatima ya mtu. Maana dhambi ni uasi au uovu. Dhambi ni kitendo cha kwenda kinyume na agano la Mungu. Ukiangalia hiyo hiyo Waamuzi, ukisoma yote Waamuzi, wakati wanampata huyu mtoto ambaye ni mnadhiri Samson. Waamuzi hiyo hiyo ukianzia mstari wa Waamuzi 13, ukianzia hiyo mstari wa 2 na kuendelea, tukisoma tunamuona huyu Manoa na mkewe wanampata mtoto ambaye anaitwa Samsoni. Samsoni, Mungu alisema na wazazi wake kwamba wamtunze ili awe mnadhiri wa Mungu. Haleluya. Kweli wazazi waliweza kutimiza kusudi la Mungu, wakatii vyote ambavyo Mungu amewaagiza. Lakini tunachokiona kwa Samsoni, aliweza kudanganyika na mwanamke kahaba Delila. Haleluya kanisa. Delila akaweza kumdanganya. Tumeona katika kitabu cha Mwanzo, vita kubwa ya mwanadamu ni shetani. Aliweza kumdanganya Hawa. Na hapa tunamuona Samsoni anadanganyika na Delila. Mnadhiri wa Mungu anadanganyika na mwanamke kahaba. Haleluya kanisa. Anatenda dhambi ya uzinzi. Nini kilitokea baada ya kutenda dhambi ya uzinzi? Samsoni nguvu ziliisha. Zile nguvu ambazo Mungu alimwekea ziliisha. Nini kikatokea? Alitobolewa macho. Kwa hiyo wapendwa, tuwe makini sana ili tulinde kusudi au hatima ambayo Mungu ametuwekea. Tunatakiwa tujiepushe na dhambi. Wanaume tujiepushe na wanawake. Wanawake wanadanganya. Tujiepushe na wanawake, na wakina mama tujiepushe. Kama hujaolewa binti, jitunze ili ulinde kusudi ambalo Mungu amekuwekea. Haleluya kanisa. Haleluya. Amina. Kitu cha pili ambacho tunakiona, hatima inaweza ikaharibiwa kwenye maagano ambayo mtu anashiriki kwenye sherehe, vyakula ambavyo anakula vinavyotokana na miungu. Vyakula ambavyo unakula kutokana na sherehe za miungu vinaharibu hatima yako. Kwa mfano, umeokoka, unatoka unaenda kijijini kwenu, unaambiwa kwamba twende tukafagia makaburi. Pale wanapofagia makaburi wanakuwa na kumbe mtoto wako hatima yake iliharibiwa ikiwa wapi? Tumboni. Unaweza ukasema mtoto wangu alikuwa mzuri lakini sasa hivi, kumbe ulimharibu mama. Uliharibu hatima ya mtoto akiwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Leo niko kama mwalimu.
Mstari wa 8 kitabu cha Danieli
Danieli 1 mstari wa 8.
sura ya kwanza na mstari wa 8 kitabu cha Danieli.
Amina. Amina.
Biblia inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Amina. Aliadhimu moyoni mwake kwamba hatajitia najisi kwa chakula cha nani? Cha mfalme. Kwa sababu chakula kile cha mfalme kilikuwa chakula ambacho kimenenewa maneno ya miungu. Haleluya. Kwa hiyo akajua kwamba kwa kuwa yule mfalme alikuwa anaabudu miungu, akishiriki kile chakula akajitia unajisi kwa lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Na yeye ukijua Daniel anamtukuza Mungu aliye hai. Haleluya kanisa. Amina. Kitu cha tatu ni marafiki.
Rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Amina. Rafiki yetu sisi ni Yesu. Unapojifanyia marafiki wengi, kila rafiki ana tabia zake. Unaweza ukawa na marafiki wengine walevi, wanakuwa na nguvu kushinda wewe. Mwingine ni tabia zao ni za madisko, na wewe ni mtu ambaye umeokoka. Nini kitatokea? Marafiki watakuingiza katika dhambi. Amina kanisa. Kwa hiyo tujiepushe na marafiki wasio na faida. Tumpe nafasi rafiki mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Tabia nyingine ambayo inaweza kuharibu hatima yako ni kiburi. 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 Mithali 29 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mithali 29 mstari wa kwanza hadi wa pili.
29 mstari wa kwanza na Biblia inasema, Mithali, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa.
Hadi wa pili. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla wala hapati dawa. Na mara nyingi mtu ambaye anaonywa kila siku, ukimwangalia anaweza kaanguka mara moja tu. Kwa sababu leo mtoto wako unamuonya kwamba usifanye hiki, akubaliane. Tunaita mtu huyo ana kiburi. Haleluya kanisa. Kiburi hakikubali maonyo. Mtu mwenye kiburi hakubali maonyo. Unatakiwa uwe mtu ambaye unakubali maonyo. Maonyo utakayopokea, yawe ya mtoto mdogo, yawe ya mtu mzima, yawe ya nani, yatakujenga na kukutenga na kile kitu ambacho kipo. Na mara nyingi mtu mwenye kiburi hajui kwamba yeye ana kiburi. Yaani hiyo ndio ilivyo. Mtu anayenuka mdomo anajijua kwamba yeye ananuka mdomo. Kanisa, mtu anayenuka mdomo anajijua kwamba ananuka mdomo. Usipomwambia utaacha mwenzio aendelee kunuka mdomo na watu watamtenga. Haleluya kanisa. Na mtu mwenye kiburi yuko hivyo, yeye mwenyewe ajijui kwamba ana kiburi, lakini ili uweze kumsaidia mwambie kwamba wewe una nini? Una roho ya kiburi, ili aweze kufanyaje? Kujikomboa, asije akafanyaje? Akaangamia kabisa. Haleluya kanisa. Kitu cha tano, kupenda pesa. Hii ndio shida sasa, kupenda pesa. Waebrania 13 mstari wa 5.
13 Waebrania mstari wa 5.
Amina.
Mstari wa 5 nasema ya kwamba msiwe na tabia ya kupenda pesa.
Amina.
Tarudia, msiwe na tabia ya kupenda fedha.
Sasa hapo ndo tunamwacha Bwana Yesu. Tuko bize sana, tuko bize sana kuliacha kusudi ambayo Bwana ametupatia. Tunatakiwa tuwe na kiasi. Biblia inasema tuwe na kiasi. Sawa, ni mfanyakazi. Maombi yametangazwa kanisani. Ijumaa tulikuwa watatu. Ijumaa tulikuwa watatu. Alhamisi sijui baba mlikuwa wawili. Ijumaa tulikuwa watatu, mchungaji, mimi na Kristi na mama Musa. Kanisa lenye watu 300. Nini tunakifanya? Tunahangaikia pesa, si ndio eh? Biblia inakataza, inasema tusiwe na tabia ya kupenda pesa. Pesa inakufanya ujitenge na Mungu. Angalia yule nani yule aliyemuuza Yesu alikuwa nani? Yuda. Yuda. Yuda alipenda pesa ikafikia hatua mpaka na wewe angalia usije ukamuuza Yesu. Haleluya kanisa. Jiangalie usije ukamuuza Yesu. Haleluya. Amina. Nini kifanyike kulinda hatima? Hapa tulikuwa tunaangalia vitu vinavyoharibu hatima. Sasa hivi tunaangalia nini kifanyike kulinda hatima. Kitu cha kwanza kitakachokusaidia uweze kulinda hatima yako ni kuishi maisha matakatifu. Namba 1. Kuishi maisha matakatifu. Tumekubali kumkiri na kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Haukulazimishwa, ulinyoosha mkono ukasema mimi nimekubali kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Lilitoka rohoni. Yesu Kristo ni mtakatifu. Tunapomfuata Yesu tunatakiwa tuenende na Yesu. Haleluya. Yesu alikuwa na upendo. Yesu alikuwa mtakatifu. Yesu alikuwa mnyenyekevu. Yesu alikuwa mtii. Na sisi watu ambao tunamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, tunatakiwa tuishi katika maisha matakatifu. Petro wa kwanza 1 mstari wa 15. Petro wa kwanza 1 mstari wa 15. Kuishi maisha matakatifu. Mtu aliyeokoka unatakiwa uishi maisha matakatifu, maisha yanayompendeza Mungu, maisha ambayo hayatakiwi ndani yake yamejawa na tamaa, maisha ambayo uko tayari kutengwa kwa ajili ya kile ambacho nakulazimisha. Petro wa kwanza 1 mstari wa 15.
Mstari wa 15 sura ya kwanza Petro wa kwanza inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Amina. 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 Tuwe watakatifu kama yeye aliyetuita ni mtakatifu. Amina kanisa. Jambo la pili litakalosaidia kulinda hatima ni kuomba, yaani maombi. Wakolosai 2. Wakolosai 4 mstari wa 2. Maombi. Maombi, tunatakiwa tuwe na maombi. Wakolosai 4 mstari wa 2.
4 mstari wa pili Biblia inasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani.
Amina. Amina. Tudumu katika kuomba. Kama Mkristo hauwezi kutembea katika wokovu kama hauna maombi. Maombi ndio yatakufanya wewe kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumeona kwamba ili uweze kutimiza kusudi lako lazima uwe mtu wa maombi. Bila maombi huwezi kupokea kile ambacho Mungu amekikusudia ndani yako, kwa sababu maombi ni mawasiliano baina yako wewe na Mungu. Haleluya. Sasa kama huna maombi utaweza kupata wapi lile kusudi ambalo Mungu amekusudia? Mfano, wewe uko busy tu kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, unasema uko sijui wapi, uko Kariakoo, sijui unafanya nini. Je, Mungu akisema kutaka kusema na wewe atakufuata huko Kariakoo? Mungu ameandaa sehemu kwa ajili ya kusema naye ambayo ni madhabahu yake takatifu. Wapendwa, kwenye madhabahu ya Bwana ndipo kwenye majibu, kwenye madhabahu ya Bwana ndipo tatizo lako linaweza likaisha. Hapo ndipo unaweza ukasema na Mungu kwa kila kitu ambacho unakihitaji. Tumebaki kulalamika tu, tumebaki kulalamika, tunalalamika kwa sababu hatuna maombi. Tuwe na maombi. Maombi yatakusaidia kulinda hatima yako. Haleluya kanisa, amina. Namba 3, kuwa na neno la Mungu. Kuwa na neno la Mungu. Kolosai 3 mstari wa 16. Kolosai 3 mstari wa 16. 16.
Inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Amina. Mtu uliokoka unatakiwa uwe na neno la Mungu kwa wingi. Tuwe na neno wapendwa. Hii Biblia iwe ndani yetu ndio itakufundisha sheria za Mungu hizi hapa. Niishi vipi hizi hapa. Ninataka hiki kipo humu. Kila kitu kipo katika Biblia. Kwa hiyo tuwe na tabia ya kulisoma neno la Mungu. Mtu mpofu kule amekuja hapa akasema nani asimame aseme maneno 10 ya kwenye Biblia, tukabaki tunatoa macho kama tumebanwa na mlango. Wapendwa, wapendwa, neno la Mungu ndio chakula. Neno la Mungu ni chakula. Tujitahidi kusoma neno la Mungu kila siku, usilale bila kushika Biblia, hata neno moja. Lishike, likalili, lisome, liombe. Amina. Ukiwa na tabia ya kusoma kila siku kila siku. Ngoja niwaambie Wakristo, Wakristo tunajisahau sana. Walokole tunajisahau, tunajisahau sana, na sasa hivi tusipoangalia tutapitwa na Waluteri. Wakeketi wanakuja kwa kasi mno, wanakuja na walokole hawa hawa ambao watu wa kulala kanisani. Tumekuwa watu ambao hatusimami na kile Mungu ametuwekea. Mtumishi wa Mungu anaongea mpaka saa nyingine unamuonea huruma. Wapendwa, tubadilike. Neno la Mungu ndio kila kitu. Neno la Mungu hautadanganyika. Neno la Mungu litakuweka huru. Neno la Potea. Hapo ndipo tunapotea. Kwa hiyo huyu Mkristo mwenye bibi yake Mkristo, mama yake Mkristo, babu yake Mkristo, hana tabia ya kusoma neno la Mungu, hana tabia ya kuishi katika maisha matakatifu, kwa kuwa babu yake ni Mkristo. Wapendwa, mbinguni kila mmoja ataenda peke yake. Haleluya! Kila mmoja ataenda peke yake. Niwape sifa. Eh? Na ndio maana tunaua hatima. Sisi hatima zetu ni za utajiri, sisi hatima zetu ni za mafanikio, sisi hatima zetu Mungu amekusudia mema. Baba yetu ni Ibrahimu ambaye Bwana alibariki vyote. Kwa nini tusisimame katika kusudi? Kanisa la Mungu tunakosea wapi? Mtumishi wa Bwana anatangaza maombi. Haleluya! Watu wanakuja wawili. Waislamu saa 7 ikifika wanafunga maduka. Ukienda pale nakwambia no, naenda kumtukuza Mungu wangu. Unakosea wapi? Unakosea wapi mlokole? Ni kweli tuko tayari kwenda mbinguni? Tuko tayari kweli au tunacheza cheza? Kama uko tayari toka, waache watu ambao wanataka kwenda mbinguni. Inaumiza, inaumiza. Yaani natamani siku moja Mungu akupe uchungaji, alafu kanisa lako liwe likiishi katika njia zisizoeleweka. Natamani siku moja. Maana tunafanya hivyo kwa sababu hatujui mzigo wa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtanisamehe. Roho Mtakatifu. Namba 4, utoaji. Utoaji. Malaki 3:10 mpaka 12.
Malaki 3 sura ya 10 mstari sura ya 3 mstari wa 10. Biblia inasema kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, kanijaribu katika njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Amina. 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 Kumbe fungu la 10 linafungua baraka. Fungu la 10 wapendwa, linafungua baraka. Na tunajua kwamba ili tudumu katika hali yetu ya wokovu na kuweza kuinuliwa kwenye vitu mbalimbali, Biblia inasema yule mwenye kutoa, Mungu anasema nitamkemea alaye. Haleluya. Nitamkemea alaye. Tunapotoa fungu la 10 tunabarikiwa wapendwa. Tunabarikiwa wapendwa. Mungu anaweka ulinzi kwenye ile kazi ambayo unaifanya, kwenye biashara ambayo unaifanya, kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Amina. Amina. Namba 5, kujitenga na ulimwengu. Kujitenga na ulimwengu. Yohana ya kwanza 2 mstari wa 15.
Yohana wa kwanza 2 mstari wa 15
Yohana wa kwanza 2 mstari wa 15.
inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Tusiipende dunia. Tayari sisi tumeshaokoka. Tumeokoka. Watu waliookoka wana sheria zao za kuishi ambazo Mungu amewekea. Tusiipende dunia jamani. Dunia inatamanisha. Hapa ukitoka tu utakuta watu wako hapo wako na utatamani jamani. Utakuta watu hapo wamevaa vinani vifupi fupi, eh? Utakuta watu wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Mtu aliyeokoka ana mipaka. Ana mipaka jinsi ya kuishi na huo wokovu alionao. Haleluya. Haleluya. Amina. Uwe na imani katika Kristo. Tuwe na imani katika Kristo. Kristo kwetu ni kila kitu. Kristo kwetu ni kila kitu. Kwa kuwa tumekubali kutembea na huyu Yesu, hivi tunakosa nini kwa huyu Yesu? Ukikaa katika mstari, kila kitu kitaonekana. Ukikaa katika njia ambayo Bwana amekukusudia, kila kitu kitaonekana. Amina kanisa. Amina. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo, karibisha mtumishi wa Mungu. Simama.
Protect your destiny. Hatima yako lazima uilinde. Unafanya nini na hatima yako? Mtumishi wa Mungu amesema vema kabisa.
Ametutolea mfano wa Danieli. Walitaka waiangamize hatima yake, kusudi ambalo Mungu alikuwa ameiweka ndani yake kwamba ndiwe liwe hatima yake, walitaka kuiangamiza, alikataa chakula. Wakina Yusufu walitaka waangamize hatima yao, walikataa, wakakimbia kwa miguu miwili. Kwa nini uipoteze hatima yako ya wokovu? Praise uje hapa, tunataka kwenda kumwomba Mungu sasa. Najua neno hili limeingia ndani, sina haja kulielezea sana. Ulivyolipokea ulifanyia kazi. Na muhimu sana Mungu ameleta kwako leo. Watu wanachezea hatima zao kwa dhambi za uzinzi, wanachezea hatima zao kwa mambo machafu, wanaharibu hatima zao. Samsoni aliharibu hatima yake kwa ajili ya mwanamke. Kuna watu wanaharibu hatima zao kwa ajili ya wanawake, na wengine wanaharibu hata ndoa zao kwa ajili ya wanaume. Ni hatari sana. Ni vizuri sana kukaa katika makusudi ya Mungu ambayo amekuwekea. Hauko hapa kwa bahati mbaya, haukuzaliwa accidentally, yani kwa ajali tu, kwa kuwa uko hapa. Hapana, Mungu ana makusudi kukuokoa, na makusudi ukiyatumia vizuri yatakuwa baraka kwako. Haleluya!